Klabu ya Young Africans imekamilisha usajili wa mshambuliaji kutoka Eswatini, lakini pia mawinga kutoka pale Guinea na winga mwingine kutoka Afrika Kusini ni miongoni mwa wachezaji wapya wa Young Africans ambao tunatarajia kuwaona hivi punde. Lakini kunako ligi kuu pia tumepata ujio wa mzungu mwingine kutoka Australia na moja kati ya klabu kubwa alizowahi kuchezea pale Ujerumani, na hizo zote ni tetesi ambazo nimekuandalia. Kabla ya kuendelea na subscribe YouTube channel yetu hapo chini ili usipitwe na kila kinachotrendi kwenye mitandao ya kijamii, na tufollow sana kwenye Facebook page yetu hapo, maana Facebook page yetu hiyo Fumo 255 Mfumo 255, kuna update nyingi sana zinatokea hapo huko hazipo, lakini tufollow ili tuweze kufikisha followers 10,000. Tukianzia kunako tetesi za usajili ligi kuu soka Tanzania bara ni pale Young Africans, ambapo Young Africans wamekamilisha usajili wa mshambuliaji kutoka Eswatini Justice Figueiredo, na huu ni moja kati ya usajili bora kweli kweli kunako Young Africans, na hivyo tunasema kongole kwa Young Africans. Justice Figueiredo ni mchezaji wa klabu ya Chippa United ya Afrika Kusini, lakini tayari ni mwananchi ama ni njano na kijani. Na Justice Figueiredo na Young Africans wamekamilisha dili hilo kunako hapo jana siku ya Alhamis, na chochote kile tunaweza tukakishuhudia ama utambulisho huo. Lakini kumbuka Justice Figueiredo ni mchezaji kama nilivyokuambia, raia wa Eswatini ambaye anaitumikia klabu ya Chippa United ya Afrika Kusini, lakini pia ni mchezaji ambaye amezaliwa Julai 28 mwaka 1998, na hivyo ana umri wa miaka 27. Huyu ni Justice Figueiredo, mshambuliaji huyu mpya wa Young Africans Sports Club, mashine ya kusaga na kukoboa. Hapa wananchi watasubiri kuona magoli mengi kweli kweli yakifungwa na mchezaji huyu, na binafsi nimepitia profaili yake ni nzuri na anafanya vizuri huko alipotoka, na hivyo Young Africans imepambana kuhakikisha inakamilisha dili la usajili wa mchezaji huyu, kwa sababu pia huyu ni mchezaji ambaye Chippa United walikuwa hawataki kumuuza, lakini kwa ukubwa wa Young Africans ulionao hivi sasa kwenye soka la bara la Afrika, basi imeweza kufanya mazungumzo ya kina na bila shaka fedha zimehusika katika kuhakikisha Chippa United wanaridhia mchezaji huyu kumuuza, na hivyo basi tunaweza tukasema hivi sasa huyu ni mwananchi. Tusubiri tuone wakati wowote ule Young Africans itakapoamua sasa kutangaza usajili wa mchezaji huyu. Lakini wakati kabla hatujaendelea na tetesi hizi za usajili kwenye upande wa mawinga wa Young Africans, tunapata taarifa kutoka Singida Black Stars ambao wao wamefanya moja kati ya sajili kubwa na za kibabe, na hii ni sajili ambayo tunaweza kusema haijawahi kutokea kunako NBC Premier League katika siku za hivi karibuni. Huyu ni mzungu kutoka Australia ametua kwenye ligi kuu ya NBC, na hapa Singida wanastahili kongole, na hii inaonyesha ni kwa kiasi gani ligi yetu sasa imekuwa. Singida amekamilisha usajili wa kiungo huyu anaitwa Marcelo Kanadi, ni mraia wa Australia huyu ambaye amewahi kuitumikia klabu ya Ujerumani Borussia Mönchengladbach, na kila sifa inastahili Singida Black Star walima alizeti hawa, na tayari mchezaji huyo anajiunga na kikosi cha Singida Black Stars, wanaelekea Rwanda kwenye michuano ya Kagame Cup. Kwa hiyo tutamshuhudia kule kama kweli yaliyomo yamo, mzungu huyu yupo kweli ama la. Lakini Singida Black Stars ina rekodi nzuri kwenye wachezaji wa namna hii. Tunakumbuka Singida aliwahi kuwa na Brazili yule jina linanitoka hivi, ambaye alifanya vizuri na akaondoka, na hivyo sasa wamemleta mchezaji huyu ambaye tunaamini kwamba atafanya vizuri pia Singida, ambayo sasa hivi ina wachezaji wazuri na ina usajili mzuri. Na kabla ya kuendelea kukupa update kuhusiana sasa na Young Africans na wachezaji wake wapya hao mawinga, na kusihi subscribe sasa YouTube channel yetu hapo chini ili usipitwe na kila kinachotrendi kwenye mitandao ya kijamii ambapo hapa utakikuta. Lakini nakuomba sana tufollow kwenye Facebook page yetu ya Fumo 255 ama Fumo 255. Pale kuna update nyingi kwelikweli, lakini tufollow kwa sababu tunataka tufikishe followers 10,000. Hebu tukaishambulie kwa haraka sana hivi sasa page hii ya Facebook ya Fumo 255 ama Fumo 255 ili tuweze kutimiza hao followers 10,000. Na tukiendelea kunako Young Africans Sports Club, tuna taarifa kwamba Young Africans imefanya moja kati ya usajili mkubwa kwelikweli wa winga huyu ambapo huyu tunasema ni winga kutoka katika klabu ya Al Merrikh, na huyu winga anaitwa Abubakari Baka. Huyu ni winga kutoka Guinea na anaichezea klabu ya El Merreikh. Kwa hiyo Young Africans imefanya usajili wa winga huyu, lakini winga huyu Abubakar Baka alikuwa na mkataba na timu yake El Merreikh kwa miaka 3. Kwa hiyo Young Africans walichokifanya bwana ni kuhakikisha wanavunja mkataba na klabu yake, na hivyo kukamilisha dili hili la huyu Abubakari Baka kutoka katika klabu ya El Merreikh, lakini akiwa ni raia wa Guinea. Kwa hiyo huu ni moja kati ya usajili babu kubwa ambapo Young Africans wameufanya hivi karibuni, na sifa nyingi kwelikweli ziwaendee viongozi wa Young Africans kwa kukamilisha usajili huu, na hasa Rais Engineer Hersi Said kwa hakika ameupiga mwingi kwelikweli katika usajili wa Abubakari Baka, winga wa El Merreikh na Guinea. Na huyu bwana Abubakari Baka ni amezaliwa Februari 2 mwaka 2001 kama sijakosea, na hivyo ana miaka amezaliwa Februari 2 mwaka 2026, na hivyo ana umri wa miaka 20, ana umri wa miaka 20, na hivyo ana umri wa miaka 20, na naamini ndani ya Young Africans atakwenda kufanya mambo makubwa kwa sababu ni mchezaji kinda, tunaweza kusema hivyo. Ana umri mdogo na umri wake unamwezesha kufanya vitu vingi vikubwa ndani ya klabu ya Young Africans Sports Club. Na huu ni usajili babu kubwa kwelikweli, kwa sababu Young Africans katika usajili huu wamelazimika kuvunja mkataba baina ya Abubakari Baka na klabu yake ya El Merreikh. Na hizi ni sifa nyingi kwelikweli ambazo zinastahili kwenda kwa viongozi wa Young Africans katika kukamilisha dili la mchezaji huyu. Na katika tetesi nyingine kunako sajili ligi kuu soka Tanzania bara, tunasalia hapo hapo Jangwani ambapo klabu ya soka ya Young Africans imekamilisha usajili wa winga wa Afrika Kusini. Huyu si mwingine anaitwa Thulani Gumede. Thulani Gumede huyu ni winga kutoka Afrika Kusini ambapo anajiunga na Young Africans Sports Club. Huyu ni winga kutoka katika klabu ya Richards Bay Football Club, na hii ni trending nzuri kwa Yanga kwa sababu imeonekana imesajili wachezaji wengi sasa kutoka Afrika Kusini. Kama vile inaonekana Young Africans inahitaji kuwa na wachezaji walio bora, lakini wachezaji wengi ambapo Young Africans walionao wanatokea upande huo wa Afrika Kusini, kwenye nchi hiyo ya Afrika Kusini. Lakini pia sishangai kumpata Thulani Gumede kwa sababu pia Young Africans sasa hivi na kocha wao mpya raia wa Afrika Kusini. Kwa hiyo ni kocha ambaye na yeye anakuja akiwa na wachezaji wake ambao tayari anaamini akija kufanya nao kazi basi Young Africans itapata mafanikio makubwa. Ndio maana Young Africans inaonekana imebezi zaidi ya wachezaji kutoka katika taifa hilo. Na huyu Thulani Gumede ni miongoni mwa wachezaji hao, ni winga huyu ambapo yeye anaichezea klabu ya Richards Bay Football Club, lakini amezaliwa Juni 15 mwaka 2001 na hivyo ana umri wa miaka 25. Umri wake unamruhusu kabisa kuendelea kuitumikia Young Africans kwa mafanikio makubwa hata misimu 6, kwa sababu ana umri mdogo na hivyo ana nafasi kubwa ya kuendelea kuitumikia Young Africans. Na huu ni usajili babu kubwa, usajili kabambe kwelikweli, na hii ni miongoni mwa zile tetesi kubwa ambazo tulikuwa tumeziandaa kukuletea, na nakukumbusha tu kwamba Skudu Makudubela, waziri wa raha aliyewahi kutumikia klabu ya soka Young Africans, ametundika daluga ama ametangaza kustaafu soka la kulipwa. Skudu Makudubela tunamfahamu, ameitumikia Young Africans msimu kadhaa, akiachana na msimu huu unamalizika uliopita huko aliitumikia Young Africans, lakini pia Skudu Makudubela amewahi kutumikia miongoni mwa vilabu kadhaa barani Afrika ikiwepo Afrika Kusini. Tunafahamu amewahi kuitumikia klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, na sifa yake kubwa huyu jamaa ni kuchezea mpira. Kwa hiyo amewahi kutumikia pia Orlando Pirates. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wameondoka Young Africans, lakini wakiwa wameondoka na mataji, kwa sababu wakati anatumikia Young Africans iliweza kuisaidia Young Africans kutoa mataji. Huyu ni mchezaji raia wa Afrika Kusini, na tetesi tulizonazo tayari kuna klabu imemuona na hivyo kumpa nafasi ya kuwa assistant video analysis, kwa maana kwamba ni mchambuzi wa video ndani ya klabu fulani hivi. Tetesi hizi zikiwa zimekamilika, tukipata details za kutosha, basi tutakujuza kuhusiana na maendeleo ya Skudu Makudubela. Hii ni Fumo 255 na kusihi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia tufollow kwenye Facebook page yetu ya Fumo 255 hapo, na huko kuna update nyingi, lakini tufollow ili tufikishe followers 10,000.